Karibu. Karibu sana mpenzi wangu. Karibu.
Asante.
Oho, karibuni jamani.
Asante.
Marahaba. Karibuni. Karibuni, jisikieni mpo nyumbani.
Shikamoo baba.
Marahaba.
Ah. Karibu.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Baba. Ah, samahani. Kama nilivyokuambia kwamba nitamleta mchumba wangu nimtambulishe.
Ah, mwanangu, katika kitu umefanya cha maana ni hiki hapa ambacho umeamua kukifanya sasa hivi. Kuishi na mtoto wa watu bila kumtambulisha kwao, kujitambulisha au kuja kujitambulisha, kumtambulisha huku, kwanza sio desturi za Kitanzania, za Kiafrika. Ni jambo zuri, jambo la kumpendeza Mungu. Na nikushauri usiishie hapo tu. Ah, tafuta mshenga, tafuta mshenga, nenda kajitambulishe kwao. Wakitaja mahali tutaangalia na sisi hapa, nitajigusagusa, tutachangachanga, mradi tuweze kutimiza tu jambo. Uishi naye kiuhalali, hata Mungu atabariki.
Na mimi nakushukuru sana babangu kwa sababu nilikuwa nafikiri utanikatalia kuja kumtambulisha mtu wangu, mchumba wangu, siti. Ila nakushukuru sana. Hivi kwanza kule ndani hamna chochote, mambo ya juisi,
Ah,
soda, maji?
sina uhakika sana, ungeangalia tu.
Hizo dingi yangu wewe, mpendagi kutoka toka hata mpaka uniagize mimi mwanao, uniagize nikachukue.
Ah, mimi ni kuagiza viazi tu ukashindwa kuleta.
Viazi.
Mwanangu wewe ni mtu mzito buda.
Ngoja.
Ah. Wewe mwana Isaya mtoka pabaya. Na maana gani kunichanganya mimi na mwanangu?
Mimi sikuwa natambua kama ni mtoto wako. Alafu mimi na wewe huwa tunakutanaga huko kwenye macho yetu.
Mimi sikutambua kama yule ni mwanangu. Kwa sababu mimi nakutana huko na hebu una akili kweli wewe? Kwa hiyo kumbe wewe unadanga. Unajiuza wewe.
Sasa unaishije mjini bila kudanga? Na ukiacha kudanga,
Kwa hiyo ndio hivyo. Yaani amefuata kila kitu changu kasoro kuvaa miwani tu.
Mhm. Ni kweli mnafanana sana.
Na ni mtoto wangu wa pekee.
Asante sana.
Ah, vipi uko vinywaji?
Hamna chochote huko ndani.
Ah, hamna chochote eh?
Hamna chochote.
Ndio mjiongeze.
Sema ngoja tukae hapo ndani mara moja. Afu nitamfuatia vitu.
Ah, sawa, hamna shida.
Sawa baba.
Jisikieni mko nyumbani jamani.
Haya, sawa.
Sawa sawa. Yaani pumbavu kweli. Anachanganya jina mwanangu. Kama atakuwa kabebendwa au kazaliwa jini. Hawafanyi chochote. We, samahani kidogo.
Ndio mzee.
Simu yako ina salio?
Simu yangu?
Mm.
Simu yangu ina salio. Hiyo.
Okay. Yaani tulee nini mnaita mambo ya Kiswahili.
Ah, password. Tayari.
Okay. Ah, au basi tu.
Umemaliza kwani?
Ah, nitapigia tu baadaye.
Sawa.
Mwanangu, uko speed. Uko kama Michael Schumacher. Unafahamu Mchogwedo?
Mchogwedo?
Yeah.
Mchogwedo ndo nani?
Mchogwedo sasa hivi ndio anatamba mtandaoni. Leo anamgombania Simba, anamgombania Yanga, jamaa moja beki lakini ni winga la kizamani lile.
Pembeni afu na jaza cross.
Sasa mzee, mambo ya mpira na mimi vitu viwili tofauti.
Ah, mimi nijua labda una namba yake.
Mimi sina. Mimi sina.
Huyo mchogodo kiboko. Oh, kawalaza watu na viatu, ana pumzi balaa.
Mimi na mpira ni vitu viwili tofauti mzee.
Ah, basi.
Ukianza kuniambia mambo ya Chobwedo, Chobwedo, Chobwedo na
Jitahidi kufuatilia Mchebwedo. Huwa mnafunga mlango. Yaani huwa unafunga mlango. Hivi unafahamu anapouza ugoro?
Ugolo? Ah, mimi sifahamu mzee. Sifahamu.
Haufahamu anapouza ugoro?
Ah, sifahamu kabisa.
Tumbaku.
Hivyo vyote mzee unaniagiza tena mimi mzee wangu.
Sasa kwa sehemu moja hapa karibu na njia nne na ugoro fulani hivi, ugoro laini, yaani ule ugoro unafahamu maziwa mgando.
Ngoja kwanza mzee. Umeona mimi nina mgeni afu nataka uniagize ugoro, afu sijui ugoro wenyewe unauzwa wapi.
Nakwambia njia nne, hujui njia nne, alafu unataka kuanza kunibishia mimi mbele ya mgeni kweli?
Sasa mgeni wangu mzee wangu.
Unajitengenezea picha afahamu kabisa huyu anaishi. Sasa kama wewe unaanza kumdharau, na yeye atadharau.
Sikudharau mzee, ila nina mgeni. Kumbuka nina mgeni mimi.
Sawa. Wakati mmekaa humu ndani mnafanya mambo yenu ya kishenzi, na mimi wenzangu nafanya mambo ya kishenzi ya kula ugoro hapo nje. Kachukua ugoro tena kwa hela yako. Kwa shilingi 2,000.
Ila mzee unachofanya sio sawa. Sio sawa kabisa. Yaani unaniagiza wakati kabisa unaona nina mgeni tena.
Maana yake unataka nijutie kukuzaa wewe na mimi nilichokifanya sio sawa. Ugoro wa baridi.
Ugoro.
Cha ugoro. Yaani umeamua kabisa, umejiachia. Yaani enjoy mwanangu, enjoy. Yaani ile bobo langu la asali na mwanangu atie kidole mule alambe kwenye asali yangu kweli. Alafu unataka hivi wewe mwanamke wa namna gani? Yaani ni makini. Kama shaboko.
Unategemea mimi na aibu, si ndio?
Wewe si mwanamke wako.
Mbona hatuna mahusiano yale ya kusema kwamba ni muda wote tunakuwa wote. Mimi ndo tumetoka mara mbili.
Mara mbili tu. Mara mbili chache. Mtoto anapatikana kwa mara ngapi?
Mara moja.
Mara moja eh? Kwa hiyo wewe unafikiri mimi nina moyo wa chuma eh? Eh? Mimi nina moyo wa nyama, mimi najua kupenda. Mimi ni mtu wa kupenda rangi nyeupe. Mimi ni mboka Manyema Tabora. Sasa hapa hamfanyi chochote. Mtikise godoro mbele yangu hapa. Hamfanyi kitu. Kama kukatika kati huko kwenu, sio hapa.